Mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima, ni kwamba leo kipyenga cha uchukuaji fomu za ubunge na udiwani zinaendelea katika Chama cha Mapinduzi, na haya magari ni magari ya watiania wa jimbo la Kalenga na Isimani ambao wameweza kufika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa vijijini, kwa maana ya kuweza kuchukua fomu za ubunge. Mimi naitwa Francis Godwin, kigepo changu Mudi, na tutakwenda kuweza kuingia katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kukuambia kitu gani ambacho kinaendelea. Jamani, habari za asubuhi. Na mtazamaji, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekusanyika katika eneo hili la Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuingia katika mchakato rasmi, na tunaingia ofisi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mchakato mzima, maana pazia limekwisha funguliwa, sharti kwamba kila mwanachama kuweza kuingia kutumia haki yake ya msingi, haki ya kidemokrasia. Asante mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tupo ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa vijijini, na hapa tutakwenda kuweza kuzungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi. Tayari chama kimekwisha fungua baada ya kumpata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye Daktari John Pombe Magufuli, ambaye yeye amepita kwa kura zote kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia chama hicho. Basi tunawajibika kuweza kufika katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi. Katibu, habari za kwako?
Salama salama, karibu sana.
Asante sana. Mtazamaji ataka kuweza kufahamu naongea na nani.
Ya kwa jina naitwa Mobutu Malima, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa Vijijini.
Nimeona uko na mwenyekiti wako wa chama.
Hapana, huyu ni mgombea.
Mgombea.
Ya amekuja kuchukua fomu.
Okay.
Ya.
Habari za kazi mgombea?
Nzuri kabisa mtangazaji, mimi naitwa Mwesi Mpya Thomas Mwikuka.
Upande wa jina unaitwa nani? Asante sana. Katibu, labda nitaka kuweza kufahamu kwamba hadi hivi sasa ni wanachama wangapi asubuhi hii saa 3 hii ambao wamekwisha fika kuweza kuchukua fomu za ubunge?
Kwa mpaka asubuhi saa 3 na takriban na nusu ni wanachama wanne wameshajitokeza kugombea jimbo la Kalenga, lakini bado naona wengine bado wako nje. Sijajua idadi yao kamili, lakini mpaka sasa niliwakabidhi fomu wako wanne.
Katibu, labda masharti ya uchukuaji fomu yakoje?
Masharti yetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni mepesi sana. Ni mepesi kwa kila mwanachama. Sharti la kwanza awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sharti la pili awe ni raia wa Tanzania. Sharti la tatu awe anakubali na kukiri kwa imani ya Chama cha Mapinduzi, malengo na madhumuni ya chama chetu.
Baadhi ya maeneo kwamba wamekuwa wakilalamikia gharama za fomu kwamba hiyo shilingi 100,000, na sehemu nyingine kwamba sijapata hapa kwako, lakini sehemu nyingine kwamba wanadai kwamba pamoja na gharama ya fomu shilingi 100,000, lakini kwamba watakiwa kuweza kutoa shilingi labda milioni 1, sehemu nyingine tofauti tofauti. Labda katika wilaya ya Iringa utaratibu ukoje kwa maana kuweza kuchangia usafirishaji wa jumbe?
Ya, kwa kila mgombea nimemwambia kwanza tuna ada ya shilingi 100,000 ambayo ni kwa nchi nzima inatolewa kwa ajili ya kuchukua fomu. Lakini pili, tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ilipitia na kujadili namna ya kufanikisha mikutano ya kura za maoni katika majimbo yote mawili, jimbo la Kalenga na jimbo la Isimani. Tukaomba wanachama wa kawaida kuchangia michango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha shughuli hizo. Lakini pili, tunawaomba wagombea watakaowiwa kugombea kuomba michango. Kikao chetu kilipendekeza shilingi milioni 1, lakini kwetu sisi kila mgombea anayekuja nimemwambia ni mchango wa hiari kwa chochote kile atakachoweza kutoa, iwe milioni 1, iwe 900,000, iwe 500,000, iwe 50,000, na kama inawezekana kabisa mwenzetu hana, basi tutamkubalia. Halitakuwa sharti la kuchukua fomu. Sharti la kuchukua fomu lazima uwe na 100,000, na tuna control number ambayo imeandaliwa kabisa kutoka makao makuu. Tunawapatia control number na watapeleka mchango huo kwenye control number ya CRDB.
Kwa hivi kwamba sio lazima kuweza kutoa shilingi milioni 1. Milioni 1 ni mchango wa hiari, na hata mtu asipotoa
Sio lazima, sio ya lazima, ni mchango wa hiari.
Haina shida, haina shida hata asipotoa kabisa.
Akitoa 100,000 inatosha. Okay. Na kwa sababu bado nje kuna foleni kubwa, hatutaki kuweza kuchosha zaidi, kwamba mnataraji kwamba zoezi hili linaanza leo mpaka lini na muda gani wa kuja kuchukua na kurejesha fomu, na mwanachama anaruhusiwa kuweza kurejesha fomu akajaza hapa na kuiacha hapa?
Zoezi hili ni la siku 4 kuanzia leo tarehe 14 mpaka tarehe 17, na muda itakuwa ni saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni kwa siku hizo 4. Na kama mgombea anaweza kujaza fomu na kurejesha papo hapo anaruhusiwa, haina masharti. Lakini tarehe maalum leo ni kuchukua fomu na kurejesha mwisho tarehe 17. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo wa kurudisha tarehe 17, 18, 16, 15 na leo hii hata baada ya nusu saa ni ruksa.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa, Bwana Mobutu Malima ambaye tumekwenda kuweza kuzungumza naye.
Mobutu
Umemsikiliza vizuri katibu.
Vizuri sana, vizuri sana.
Labda kwamba wapi ambapo wenyewe wagombea mnakuwa na maswali kuhusiana na huu utaratibu ambao katibu ameweza kwenda kuzungumza, labda upande wa jina pia.
Kwa majina naitwa Thomas Mwesimpya Mwikuka, ni moja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tumeweka nia ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kalenga. Nimshukuru katibu kwa namna ya pekee, tangu jana tumekuwa naye, ametupa semina elekezi ya mambo ya kimaadili na mambo ya utendaji kazi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hatuna changamoto yoyote katika zoezi zima hili linaloendelea.
Asante sana. Sisi tukutakie Matukio Daima, tukutakie kila la heri katika kufanikisha hizo ndoto za kuweza kuomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na huwa mkawii kwamba mkikataliwa kuweza kuchomoka.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Kwa hivyo tukutakie kila la heri, yawezekana mapenzi yako.
Hapana, sidhani niko katika kundi hilo.
Asante sana.
Sisi tuko kwa ajili ya maendeleo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake alizozifanya kitaifa, lakini vile vile sisi katika jimbo letu la Kalenga tunataka tufanye mabadiliko makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais kitaifa, tuyafanye katika jimbo letu.
Asante sana. Zoezi la kukabidhiwa fomu. Huyu ni mwanachama ambaye kwa mara ya kwanza kwamba ameweza kupata surprise ya Matukio Daima kuweza kuonekana live asubuhi. Karibu.
Asante.
sana, nakutakia kila la heri.
Nashukuru. Nashukuru sana katibu.
Anaenda kwa wanachama, tumia lugha ya star, usitumie lugha ya mauzi wakati unatafuta kuungwa mkono na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Nashukuru sana katibu.
Nakutakia kila la heri na Mungu akubariki sana.
Asante sana katibu. Nashukuru sana.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.